Waziri Ummy ametoa agizo hilo jijini Dodoma wakati akitoa maelekezo ya matumizi ya fedha hizo za IMF kwa upande wa mamlaka za serikali za mitaa ambazo zimegawanywa katika maeneo matatu ikiwa ni pamoja na elimu, afya na kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Zimewezesha nchi yetu kupata mkopo wenye masharti nafuu wa takriban shilingi trilioni 1.3 kutoka shirika la Fedha Duniani kwa ajili ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 ili kuchangia kufufua uchumi kwa sekta zilizopata athari za kiuchumi kutokana na madhara ya Uviko 19. Lakini kwa sababu tuna jambo hili kubwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tukifanya vizuri tutapata fedha zaidi. Ninawaelekeza viongozi wote wa serikali ndani ya TAMISEMI, ngazi ya mikoa, wilaya na halmashauri, kuepuka safari zisizo za lazima zinazohusu kutoka nje ya mkoa wako, isipokuwa kwa kibali cha viongozi wakuu wa nchi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ukitaka kutoka ndani ya mkoa wako kipindi hichi, ni lazima upate kibali cha Mheshimiwa Rais au upate kibali cha makamu wa rais au upate kibali cha waziri mkuu. Tunataka wabaki katika mikoa yao,
Waziri Ummy ametoa maelekezo fedha zinazokwenda kwenye elimu, wakurugenzi na wakuu wa shule kuhakikisha wanasimamia ujenzi wa madarasa na vifaa vikamilike kabla ya tarehe 15, kabla Disemba 15, 2021.
na tunaelekeza kwamba ujenzi ukamilike ifikapo au kabla ya tarehe 15 Disemba 2021. Narudia tena kwa mikoa na wakuu wa wilaya. Ujenzi wa vyumba vya madarasa ukamilike kabla ya tarehe 15 Disemba 2021 ili wanafunzi wote watakaofaulu mtihani wa darasa la saba waweze kuanza masomo ya kidato cha kwanza siku moja kama tulivyosema, badala ya wengine kusubiri chaguo la pili au la tatu kwa sababu ya ukosefu wa madarasa.
Kwa upande wa afya amesema wanakwenda kusimika mitambo ya kisasa ya utoaji huduma za kibingwa, ambapo pia amesema wale watakaohusika na uhujumu wa fedha hizo watapelekwa TAKUKURU moja kwa moja.
Mkurugenzi atakayevurunda asidhani kwamba tunamhamisha au kusimamisha kazi. Tunawapeleka moja kwa moja TAKUKURU ili waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Kwenye hili kwa kweli nitakuwa mkali sana. Mimi na naibu waziri Silinde na Dugange tutapita. Kazi yetu ni kupita, tuna orodha yetu. Kwa hiyo baada ya hapa itabidi mnichambulie kila mkoa sasa umepata kitu gani. Kwa hiyo ili mkuu wa mkoa anapuli tu taarifa zake za mkoa, anajua nini anakwenda kufanya. Fedha hizi haziondoi wajibu wa halmashauri kutenga asilimia 40 kwa halmashauri zinazopata mapato ya ndani.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Gimgalafoni.